Kila mtu hana imani na uchaguzi wetu, hana imani na siasa, hana imani na mifumo yetu ya kiserikali, hana imani na mifumo yetu ya kutoa haki. Na ndiyo sababu ya kuja lile tamko, watu waone hili la kwetu pamoja, na sote tuna nia ya pamoja ya kwenda kuyarekebisha, kuyasawazisha. Lakini la pili tukasema ni kuunda tume ya uchunguzi kwenda kuangalia uchaguzi uliendeshwa vipi, tujue, ili yale yaliyoharibiwa, yale yaliyoharibika tupate kuja kuyatengeneza. Wengine jamaa zetu wakiona hayo wanaona oh, umeshapewa jibu hapa, takuja kunyang'anywa nini? Kama utanyang'anywa atakunyang'anya Mungu kwa njia anazojua yeye. Lakini hii ni kutupa fursa kwenda kuyajua kila lililokuwa limeharibika, tatizo liko wapi, kwa sababu huu umekuwa ni ugonjwa wa muda mrefu. Sasa tofauti ukaenda hospitali, daktari akakupekua macho, akwambia fumbua mdomo, akakuwekea kile kidudu mdomoni, sijui wapi kwa pani, akakwambia wewe una homa, akakuandikia dawa. Pengine si homa, pengine ni jingine kubwa zaidi. Sasa tukasema twende maabara, ndio madhumuni yake. Watakayoyaona wao ndio yatatusaidia kutengeneza mfumo wetu wa uchaguzi kitaasisi na mambo mengine. Tumefahamiana jamani? Hilo lilikuwa jambo la pili. Jambo la tatu ni kufanya marekebisho ya tume ya uchaguzi, sekretarieti yake, pamoja na mfumo wa kuendesha uchaguzi, kwa sababu ndio mzizi wa fitna. Sina haja kuzungumza hapa, maanake hapa kuna mtu mmoja alisema kwa tulivyoharibikiwa itabidi mpaka mfyagizi pia aondoke. Maana inawezekana yeye na matatizo. Jambo la nne, kwa hivyo hapa sina haja kulifafanua, maanake tunajua sisi tumehitimu, ndio tunaosema hakuna uchaguzi wa kwetu, hata huko Giningi haupo. Jambo la nne ni kuanza mchakato wa katiba mpya. Ndugu zangu, nchi zenye ustaarabu zote wana mkataba baina ya watakaoshika serikali na wananchi kwamba nchi iendeshwe hivi kwa utaratibu huu. Katiba ya nchi ndiyo mkataba wao. Wengine waliokuwa wastaarabu, hata kama haikuandikwa kwamba hii ndio katiba, lakini wanaheshimu, wana taratibu zao. Mimi huwa nawapa wenzangu mfano siku zote, napenda kusema wa jinsi watu wanavyoheshimu katiba zao katika kuendesha nchi zao. Ni Waingereza. Waingereza alipokufa malkia wao mwaka 1603, mwaka 1603 wakalazimika kwenda kumchukua mfalme wa Scotland, nchi ambayo ilikuwa na magomvi nayo, ilikuwa na Waingereza kwa hulka zao tu hawawapendi wa Scottish. Wazee hapa waita wa Scotch. Lakini kwa sharia zao, taratibu zao, ilibidi wakamchukua yule mfalme wa Scotland ndo aje wawe pia mfalme wa Uingereza mwaka 1603. Kwa nini? Ndio sharia zao, kwa sababu huyu mfalme wa Scotland alikuwa ni mjukuu wa mwana wa mfalme wa Uingereza. Sasa huyu malkia aliyekufa hana mtoto, hakuolewa. Kwa hivyo ikabidi mjukuu wa dada yake kwa sharia zao ende akachukuliwe, tayari kule ni mfalme, aje awe pia mfalme wa Uingereza. Ndio ilipoanza muungano wa nchi ile, kuwa ndio wenyewe huita walikuwa mwanzo na muungano wa kifalme.
Ikabidi mfalme mmoja anaongoza nchi mbili kwa miaka 104 mpaka walipoungana rasmi mwaka 1707. Sema katiba ndio mwongozo. Katiba sisi tunaweza kuona jambo la kawaida, lakini kwa kupitia katiba ndio huo muundo wa serikali ulivyoelezwa. Kama mna tatizo inabidi mkarekebishe kwenye katiba, lakini ndani ya katiba ndio iloweka utaratibu wa namna gani majaji wanapatikana, namna gani jaji mkuu anapatikana. Ndio iliyotoa nguvu rais akawa anamchagua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mkurugenzi na makamishna, halafu akakaa kule akamgombea uwanja, akachagua yeye, refa akachagua yeye, linesman yeye, makamisa wa mchezo yeye, halafu anakaa upande mmoja naye anakuwa timu mnashindana, hapana mechi hapo. Lakini rais ndiye anachagua majaji. Tunaweza kuona jambo dogo, lakini katika nchi haki inasimama. Ukishachiwa, ukitendwa, ukikosewa, hata na serikali yenyewe unaipata mahakamani. Lazima atakayekuwa kule apatikane mtu ambaye kweli anaiweza ile kazi. Lakini leo sisi tunajua wakati mwingine hutafutwa mtu yule anayejulikana ama huyu ana sifa zilizotajwa tayari, ana digrii ya sharia, ana uzoefu wa miaka 7, lakini anajulikana ama huyu haki haijui hata ilivyokaa. Kwa sababu gani? Huyu atatusaidia kwenye mambo yetu. Kama kwamba uko mahakamani kunapelekwa kesi za kisiasa. Tunajuana nchi hii, na sisi wengine ndo tumekulia humo mahakamani. Unasema he, hata huyu. Lakini kwa sababu ya kuyajua hayo, nawahakikishia kuna watu wamekuambiwa leo akawe jaji au akawe hakimu, hawataki, wanaomwogopa Mungu, kwa sababu anasema siyawezi mimi, najua nchi hii nitalazimishwa mambo, nitakuwa siwezi. Wapo. Mimi najua kuna dada mmoja ameshafariki, alipoambiwa akasema mimi niko tayari nifyagie, lakini sitaki kazi ya kwenda kwa hakimu. Kuna bwana mmoja yuko mpaka leo kazini, nadhani siku hizi yuko baraza la wakilishi pale, walikuwa wawili hao, na yeye akasema nayajua mambo ya nchi yetu, nitalazimishwa jambo, nitamfurahisha bwana wa duniani, nitamuasi bwana wa ninakokwenda. Lakini kuna wengine hawaogopi hayo, anajua kama kwamba mambo yote yanaishia hapa hapa, atakufanyia vituko, atakufanyia mambo. Sasa haya ni kwamba anapopelekwa mtu pale apatikane kwa njia ambayo kweli ya uwazi na kweli wapatikane watu wa. Lakini leo anachaguliwa, wakati mwingine mtu atusaidie mambo yetu, na hatasaidia kweli mambo ya watu vyovyote litakavyokuwa, yuko tayari atakukata mkono ukiwa hai. Lakini kwenye katiba, ndugu zangu, ndio ile kwa utaratibu wa kuendesha nchi, kwamba kwenye nchi hii kuna mahakama inatakiwa iwe huru.